Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na dunia. Majina yangu naitwa Shepherd Mtalemwa, nikizungumza kupitia chaneli yetu ya Shepherd Mtalemwa. Ni katika mfululizo wa ujumbe wa neno la Mungu ambao nimekuwa nikikuletea, ambao unatusaidia kujengwa kiroho na kuendelea kuwa na ujasiri katika Roho Mtakatifu kuiendea hatima yetu, hasa ya kurithi uzima wa ulimwengu huu na uzima wa ulimwengu ujao, kuwa na mafanikio katika ulimwengu huu na kuwa na mafanikio katika ulimwengu ujao. Ninaomba ninyenyekee kwako pia na kwa Bwana aliyenituma kukuomba unisubscribe kwa ajili ya channel hii ipate kukua, na ikiwezekana pia nikuombe uwashirikishe na wenzetu ujumbe wa neno la Mungu, kwa sababu ni chakula cha uzima na kinatosha kwa ajili ya watu wote. Huduma hii inapoendelea kukua, inaendelea kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo mchango wako ni kuombe kwa unyenyekevu sana, na nyenyekea sana kwako, naomba unisubscribe, na kama umeshafanya hivyo, naomba nikushukuru kwa sababu ulitoa sadaka ya nguvu, sadaka ya nguvu, na Mungu aikumbuke kwa sababu ulisubscribe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na wale ambao wangependa kushiriki huduma hii ili endelee kusogea mbele zaidi, ujumbe wa neno la Mungu uendelee kusogea mbele zaidi, kwa sadaka yako hata kwa M-Pesa ni 0766013159. Ujumbe wa neno la Mungu wa leo, kwa maana ndiyo niliyosimama mahali hapa kwa ajili ya huo, ni kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wa 6 na kuendelea. Yoshua sura ya 14 mstari wa 6 na kuendelea. Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema kupigania hatima yako. Kupigania hatima yako. Wapendwa ndugu zangu, tunajua kabisa kwamba huku duniani chochote kinachopatikana hupatikana kwa kukipambania sana. Na ndiposa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwokozi wetu, ambaye ni kioo chetu cha wokovu na ushindi wetu, alisema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa na katika zamani zinazokuja, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaomiliki na kuuteka. Na tena anaendelea kutukumbusha kwa kumpa maono Yohana yule Yohana mzee aliyefunuliwa kitabu cha Ufunuo kwamba mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge. Manake wanaingia wanajeshi, na wanajeshi wenyewe sio wa nguvu za mwili huu za nyama na damu, ni wanajeshi wenye nguvu za kiroho, lakini nguvu ya imani, nguvu ya imani. Basi katika kitabu cha Yoshua 14 mstari wa 6 na kuendelea, tunazipata habari za Yoshua mwana wa Nuni, lakini pia na mwenzake Kalebu mwana wa Yefune. Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua, hawa ni wawili kati ya wale 12 Musa aliyowatuma walipokuwa katika bara la Kadesh Barnea. Akawatuma Musa kwamba nendeni muipeleleze Kanaani, kisha mtuletee habari. Hao watu ni watu wa namna gani? Wana desturi gani ya vita? Kutoka kwao na kuingia kwao kuko namna gani? Twende tupigane nao ama tufanye namna gani ili twende kuimiliki nchi ambayo Baba Mungu Mwenyezi aliwaidia baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ndugu yangu, nikukumbushe kwamba Yoshua alimrithi Musa baada ya Musa kuwa amepotea ama amekufa katika kule mlimani, katika ule mlima, na Yoshua akaendelea akaongoza wana wa Israeli mpaka Kanaani. Na huyo Kalebu baada ya kuwa wameleta habari njema, kwa sababu Kalebu na Yoshua ndio walioleta habari njema peke yao, lakini wale 10 walileta habari za kutisha, habari za kwamba wale watu wa nchi ya Kanaani ni warefu, ni majitu, wana silaha kali, hawatuwezi kuwashinda. Yaani wanawaambia wana wa Israeli, hatuwezi kuwashinda wale watu ni wakubwa, sisi tumeonekana kama mapanzi. Lakini Kalebu mwana wa Yefune pamoja na Yoshua mwana wa Nuni wakasema hapana, Bwana Mungu wetu bila shaka yu pamoja nasi, twende tupigane na wale wenyeji wa ile nchi tuimiliki, hakika Bwana ametupa hiyo nchi. Ndipo Mungu alipoongea na Musa akasema, hakika yake, hakika yake Yoshua atawaingiza wana wa Israeli Kanaani, kwa sababu amenistai na kuniamini. Hata alipoona magumu bado aliniamini. Alafu akaja kwa habari ya ya Kalebu mwana wa Yefune, akamwambia Kalebu mwana wa Yefune nitampa nchi ya vilima vilima katika nchi ya Kanaani, nayo itakuwa ni ya kwake hata na uzao wake milele. Tunaona ilikuwa miaka 40 kipindi wako Kadesh Barnea, Musa, Kalebu na Yoshua. Lakini walipoingia kule Kanaani, walikaa miaka 45 bila Yoshua kuiulizia ile nchi ambayo Mungu alimwahidi kwamba amempa. Alikuwa bado hajaiulizia kabisa. Ndipo walipomwendea kabila la Yuda wakimwendea Yoshua kuongea naye masuala kadha wa kadha yanayohusiana na urithi wao. Naye Kalebu akaenda kwa Yoshua akamwambia, unakumbuka sana nilipoleta ujumbe wa kishujaa nikiwatia wana wa Israeli moyo kwamba ile nchi tutaimiliki hata kama ina majitu na Warefai. Akasema unakumbuka kwamba Bwana aliongea na bwana wetu Musa akamwambia Kalebu atachukua ile nchi ya vilima vilima. Kwa hiyo ninahitaji hiyo nchi, japo nina miaka 85, lakini nikwambie Yoshua, mimi Kalebu, Mungu amenisazia nguvu zile zile nilizokuwa nazo wakati nina miaka 40. Sasa hivi ni miaka 45 imepita, kwa hiyo nina 85, lakini ninaweza kwenda kuichukua ile nchi. Yoshua akamwambia, basi nitakupa majeshi na mizinga, nitakupa vifaru, nenda kapambane na Warefai walio katika ile nchi. Hapana, alimwambia nenda ukapambane wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninahitaji kukukumbusha kwamba wakati Mungu anapokuwa amekupa hatima ya maisha yako, akakuonesha kwamba wewe utafika sehemu fulani. Kwa hiyo usitegemee kwamba Mungu atakutumia silaha na mabomu, atakutumia mishale. Hapana, anahitaji ujasiri wako, silaha ya imani yako na neno la Mungu ulilonalo moyoni. Nenda kwa ujasiri ukatamalaki baraka ambazo Mungu alikupa ziwe hatima yako. Watu wengi tunaweza kubaki katika kumlaumu Mungu kwamba Mungu uliniambia mimi nitakuwa rubani, uliniambia nitakuwa daktari, uliniambia nitakuwa mbunge, uliniambia nitakuwa rais. Mbona hata ukuu wa nyumba kumi, hata ule ujumbe wa nyumba kumi sijaupata? Mbona hata siwezi hata kutafuta hata dawa ya kienyeji nimpe mwenye kichwa anayeumwa kichwa apone? Mbona Mungu siuoni huo udaktari? Lakini Bwana alihitaji usimame kiume. Kama ni mwanamke, usimame kama mwanamke wa shoka, uoneshe ujasiri wako na imani yako kwa Bwana. Unaweza wewe mwingine akajikuta yuko nje ya ndoa, akasema mbona Bwana uliniahidia ndoa ya amani? Mbona nilipoingia nikakuta mwanaume ni mchungu kama shubiri na sikuweza kukaa naye hata miezi mitatu. Bwana alihitaji uoneshe ujasiri wa kumwamini na imani iliyothabiti hata wakati ambapo mume aligeuka akawa mbogo. Bwana alihitaji usimame katika kumwamini hata wakati ambapo mwanamke aligeuka akawa mtu mwingine kuliko yule uliyechumbia. Bwana anachohitaji sio kwenda kwa kile unachokiona kwa macho yako. Bwana Yesu anahitaji uende kwa kile unachofahamu moyoni mwako kwamba yeye ni nani. Kwa sababu anasema mimi ndiye ambaye ndiye. I am who I am. Mimi ndiye ambaye niye. Wala sio mimi niko ambaye niko. Kwenye habari ya mimi niko ambaye niko, ninachukulia kwamba yeye anazungumza kwa habari ya existence kwamba mimi niko, yani nipo, ukienda sehemu popote utanikuta. Lakini mimi ndiye ambaye ndiye, I am who I am. Maana yake mimi ndiye niwezaye kufanya jambo fulani ambalo wanadamu wengine hawawezi kufanya. Bwana anaweza kubadilisha majira. Bwana anaweza kukupa nguvu hata wakati ambapo wewe hauna nguvu, ili mradi tu ufike kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapokuja kwenye suala la kupambania hatima yetu, kupigania hatima zetu, tunakutana na nyuki kwenye mzinga wa asali. Mara kwa mara asali inatoka katika kifua cha simba. Wakati ambapo Mungu amekuwekea jambo jema, sehemu hiyo ujue kuna fitna, sehemu hiyo ujue kuna unafiki, sehemu hiyo ujue kuna ushirikina, sehemu hiyo ujue kuna uchawi. Kwenye biashara ambapo Mungu alikuahidi utawanda, utafanikiwa kifedha, huko kwenye biashara kuna wachawi, kuna chuma ulete. Sasa utaacha biashara kwa sababu eti kuna mtu anapuliza dawa za chuma ulete? Hautakiwi kufanya hivyo. Usiwaogope. Ni sawasawa na wana wa Israeli, wapelelezi wale 10 wanakutana na Warefai, wanaleta habari kwamba hatuwezi, hatuwezi, wale watu ni warefu na ni wakubwa, tumeonekana kama mapanzi. Usimwogope adui yako hata kama ana nguvu kuliko wewe. Ndio maana Bwana Mungu alipotaka kuwaachilia akina Yoshua na kundi lake kwamba mnaenda Kanaani, mtakapoona askari na wanajeshi wengi na farasi na kila aina ya milio ya vita wanakuja na wafalme zao kinyume cha ninyi, mkaona jeshi lao kubwa kuliko la kwenu, msiyeyuke mioyo, msiyeyuke mioyo. Bwana yu akupigania wewe vita yako. Bwana yu akupigania wewe vita yako. Usimwangushe Bwana, usimfanye Mungu mdogo kwa kuwaogopa hao. Maana ukiwaogopa wao ukatetemeka kwa sababu umeona wana nguvu kuliko wewe, msuli wao unazidi msuli wa kwako, ndipo wamwangusha Bwana Mungu wako ambaye msuli wake haulinganishwi na misuli ya wanadamu. Kwa sababu silaha za Mungu ni silaha ambazo zinaenda kimya kimya. Sometimes Mungu anaweza akafight akapigana vita ambayo ni kimya kimya. Si unakumbuka wakati ambapo Washami wameinuka kinyume cha Hezekia, wakamjia kwa matukano mengi. Senakeribu akatukana matusi mengi kwamba msimtegemee Mungu, Mungu wa Hezekia hawezi kuokoa kwa sababu mimi nimeisha angamiza mataifa mengi ambao wanategemea miungu yao. Mungu gani huyo ambaye anaye Hezekia hata aweze kumwokoa? Hezekia alipoenda akaukunjua ule waraka wa Senakeribu mbele za madhabahu za Bwana akiwa na Isaya, wakamlilia Mungu. Mungu ndipo akamtuma malaika huyu mmoja, malaika huyu mmoja, wanajeshi wa Mungu, akatoa mwanajeshi mmoja, malaika wa Bwana, akaja na upanga usiku wa manane, akaenda kwenye malago yao, akaenda kwenye kambi ya Washami, akaenda kwenye kambi ya kina Senakeribu, akawachapa watu 175,000 kati yao. Asubuhi wanaamka kwa ajili ya kujiandaa, wale wengine wanajiandaa kwa ajili ya vita. Akachagua mashujaa wao 175,000 wamelala mauti, hawainuki. Utasema Bwana alipigana vita saa ngapi? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, muamini Mungu yatosha. Kama alikwambia nakupeleka sehemu fulani, muamini Mungu inatosha. Mashaka ya nini? Hata kama wewe Mungu alishakuahidi utakuwa mtu fulani miaka 20 ijayo, kesho miaka miwili imepita, ukapima ukakuta unaumwa ini, wanalipima sasa ini linaanza kujaa maji, na wewe una historia ini limeua watu wengi, unasema oh, sasa kama ni ini, na wale wanaokupima wanasema kwenye habari ya ini hapo sasa hatuna namna, hakuna option, to die you have to die. Kama ni kufa unaenda kufa. Lakini wewe usiende kwa kile wanachokisema watu na kile ambacho vipimo vinasema. Nenda kwa kile ambacho Biblia yako inasema, Mungu wako anasema. Nenda kwa kile unachokijua kuhusu Mungu, si kwa kile unachokiona kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kama aliahidi, wewe mwambie Bwana, sawa, wamesema ninaumwa, lakini ninajua kwamba miaka 20 inayokuja uliniambia nitakuwa mtu fulani. Ninaenda kuwa yule ulionisema. Kwa sababu kama kwenye ini hili linalouma, wewe si ndio Mungu uliyeliumba hili ini? Wawezaje kushindwa kufinyanga jingine wakati nimelala usiku wa manane? Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa ushuhuda mmoja. Ilitokea wakati fulani mimi nilitakiwa kusafiri. Ilikuwa mara ya kwanza na mimi nisafiri kwa ndege niende kwenye nchi fulani nje ya Afrika, niende kwenye nchi fulani. Nilipopewa ule ujumbe nilifurahi sana, nikasema Bwana Yesu asante, umenikumbuka katika familia yetu, umenikumbuka na mimi angalau niende nikaone dunia huko, nisiwe naimba wimbo wa Bwana Mungu nashangaa kabisa, ama nikitembea kote duniani. Nikasema sasa nikiwa na wimbo huo wimbo nitakuwa na wimba kwamba kweli umenisaidia, angalau nimetembea. Lakini naomba nikwambie, kabla ya mwezi mmoja, siku 31, nilikuwa chuoni, nikaingia tu kwenye mpira kama nacheza cheza kidogo, lakini nilitereza. Nilipotereza kidogo kwenye ule utelezi wa udongo, nilivunjika mkono, nikapata fracture ya huu mkono, ukavunjikia hapa. Nilipokwenda kwenye x-ray, ilipokwenda kupigwa x-ray, mkono ulikuwa umetengana mfupa kwa mfupa, na daktari akawaambia wale wanachuo wenzangu, akawaambia mwenzenu amepoteza huu mkono. Mikono iliyopata fracture ya hivi haiwezi kuunga, huwa inakatwa. Basi Mwenyezi Mungu, nikaanza kumwambia Mungu, wewe ndiwe Mungu wa ahadi zangu.
ndio uliyefanya huu muujiza niweze kwenda sehemu ambapo natakiwa kwenda. Sasa mbona imekuwa hivi? Naomba unisaidie. Hata sasa wewe ni daktari wa madaktari. Basi Mungu akasaidia, wakanifunga POP. Waliponifunga POP, nikamuuliza yule aliyekuwa ameprocess ile safari kwamba naweza kwenda, je, naweza kusafiri na muogo? Maana walisema POP inadumu itakuwa ni miezi 6 na imebaki mwezi mmoja, kama siku 29 hivi kabla ya safari. Basi nilipomuuliza yule mwenye kuprocess safari aliyoniandalia, akasema hakuna kiwanja cha ndege kitakuruhusu kwenda nchi za nje ukiwa na umefunga POP. Wanaweza kufikiri labda unasafirisha madawa ya kulevya kwenye POP. Kwa hiyo hata ukipita kwenye detector, zile mashine za kupima kama umechukua nini, lazima zitapiga oni kuonesha kwamba kwenye mkono wako hakuko salama na hawawezi kukuruhusu. Kwa hiyo lazima usubiri mpaka miezi 6 ipite, labda tutakufanyia mpango huko mbeleni, utakujaga kwenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwamini Mungu, nikamwambia Mungu wangu, bado hata katika hili waweza kusimama, waweza kusimama. Ndugu yangu mpendwa, nilikwenda kulala kitandani, katika kitanda nilipokuwa nimeubeba mkono wangu kama mtu anayebeba mtoto mdogo mchanga ambaye usiku analia, kumweka kifuani angalau atulie, anyamaze. Nilipokuwa nimeubeba ule mkono, nilimuomba Mungu nikamwambia, Bwana Yesu, ninaomba unitumie madaktari kutoka mbinguni waje wanitibu huo mkono. Nahitaji kwenda kwenye hiyo nchi ambayo uliniahidia niweze kwenda, kwa sababu kweli kuna wakati ambapo Bwana alikuwa ameshaniahidi niweze kwenda katika nchi ile ambako nilienda. Na Mungu alipofanya huo muujiza, ndipo nikakutana na hichi kiambaza kama cha bahari ya Shamu. Sina namna ya kutoka kwenye hiyo shida. Nikamwambia, naomba unitumie madaktari wa kwako waje wanitibu mapema, nitoke niende kule uliko niahidi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimelala usingizi, nilipitishwa kidogo kwenye maono na wala haikuwa ndoto. Nikaona watu wamevalia mavazi meupe, makoti ya kidaktari, wamekuja na vifaa vya kupima. Walipofika kwangu, wakanipima kwanza mapigo ya moyo, wakanipima pressure, wakaona niko vizuri, wakarekebisha rekebisha, ninawaona wakarekebisha rekebisha. Baadaye nikaona wanagusa huu mkono, nikaona wanagusa huu mkono, wanagusa huu mkono, wanapitisha mikono. Wakati wanapitisha mkono kutoka begani mpaka kwenye vidole, nasikia mkono unayeyuka, unakuwa uji. Mfupa wa mkono uliokuwa ule mle ndani kwenye POP unayeyuka, unakuwa uji. Ndipo unavyouona unakuwa uji. Ulipokuwa umeyeyuka, baadaye anakuja anapitisha mkono tena, ule mkono unakwenda unapoa, unakul, unakwenda unapoa. Yani ule uji unapoa, alafu unaganda, unakuwa kama chuma, unaganda, unakuwa kama chuma. Mwanzoni ulikuwa kama uji, usiku huo mmoja ninakuta ndani tena unaendelea kupoa, unakuwa kama chuma. Baadaye asubuhi nilipoamka, wale watu waliondoka. Baadaye asubuhi nilipoamka, nikasikia ndani yangu kuna nguvu sana kwenye mkono. Hakuna maumivu, sisikii chochote, najisikia kama vile kuna mtu alifunga mkono wangu mzima akaufunga POP. Nikakaa namwambia Mungu, asante kwa kuniponya, lakini ninafanyaje hii POP? Nawezaje kuitoa? Nikienda hospitalini ninawezaje kuambia waitoe POP wakati wanajua ni miezi 6? Mungu saidia. Nilikuwa na jamaa yangu, rafiki yangu aliyenisaidia, nikamwambia mkono wangu POP imefika mwisho. Hakujua historia ya fracture yangu kwamba nilipata lini. Kwa ndani ya siku 24 nikamwambia naomba utoe hii POP. Mkono huu nimefungwa karibia miezi 7 sasa. Miezi 6 ilifika nikasahau kwenda hospitali kunitolea, sasa ni karibia miezi 7. Na nikaongea maneno ya hekima. Sasa huu sio uongo. Kwa sababu kuna maneno mengine ya hekima wewe unaweza ukayachukulia ni uongo, kama ambavyo Ibrahimu aliweza kuambia wale wafalme kwamba Sara ni dada yake ili asiuawe kwa ajili ya kutunza jambo. Na mimi nikamwambia naomba unifungulie POP. Akanifungulia ile POP, na nilipotoa mkono, mkono ulikuwa mzima. Nikaufanyisha zoezi la kunyoosha, mkono ulikuwa ni mzima kama chuma. Leo nikikuonesha POP na nikikuonesha x-ray picture ile walionipiga ilipokuwa mfupa umeachana na jinsi ambavyo niliufungua mkono ukiwa mzima mpaka leo ni chuma. Kwa kweli ninamtukuza Mungu. Na niliweza kumwamini Mungu wakati ambapo mambo yenyewe ya kimwili yalikuwa yaaminiki. Siku 28 nilikuwa nimeshapona, nikachukua begi yangu nikaivuta, nikaenda safarini, na yule aliyekuwa na process safari Alikubali kwamba Mungu aweza kuponya hata kabla ya majira ya wanadamu walioandika hayajafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninahitaji kukwambia kwenye habari ya kupigania hatima yako, ni wakati ambao wewe unatakiwa kusimama na Mungu. Usisimame na wanadamu, usimame na Mungu. Uende kwa kile unachokijua kuhusu Mungu wako, wala si kuhusu ambacho unakiona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napendaga sana, huwa napenda sana kumkoti Daudi wakati ambapo anafika, ni wakati ambapo anawashiwa taa ya kijani kwenda kumpiga Goliati. Mungu alisha kumfundisha akiwa peke yake yeye na Mungu, akamfundisha vita. Na siku hiyo anakwenda kukutana na Goliati, anakutana na kizuizi cha kaka yake Eliabu. Anamwambia, dogo, unaonekana una kiburi, huwezi kupigana na huyu mtu, nenda tena machungani ukachunge kondoo. Achana na vita, achana na vita, huna chochote unachokijua. Wakati mwingine kaka na dada na mama na wajomba na shangazi hata na ndugu wa karibu wanaweza kujifanya wanakujua kuliko Mungu wako anavyokujua. Yaani Eliabu yeye hakuwepo wakati Mungu anamfundisha Daudi vita kwamba wewe umepigana na dubu umeshinda, umepigana na simba umeshinda, hata huo Mfilisti unaweza ukashinda naye ukamshinda. Eliabu anachukulia kawaida kawaida kugombania kiporo nyumbani, ndicho anavyochukulia kwamba Daudi yuko vile. Kumbe Daudi ni mtu ambaye alishafundishwa vita na Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ni wakati ambapo anatakiwa kufanya application ya ile recruit ya yale mafunzo aliyoyapata, ndipo anatakiwa kuonesha kipawa na nguvu ambazo Mungu amempa. Daudi hakuwa tayari kumsikiliza kaka yake, anamwambia, bro, kweli wewe ni kaka yangu sikatai, lakini kwenye swala la hatima yangu naomba unipe nafasi. Hii kaa pembeni, haikuhusu. Hii ni kati yangu na Bwana na adui za Bwana. Daudi akatoka na ule utaalamu ambao Mungu alimpa, akaenda kwa jina la Bwana anayemwabudu, akampiga Goliati, na walikuja kumpa sapoti kaka zake wakati ameshaanza safari ya kuelekea ufalme. Yuko kwenye pango la Adulamu. Yuko kwenye pango la Adulamu, ndipo walipomfuata kumpa sapoti kwamba dogo, tunaona unakwenda kuwa mfalme, tutasimama kwa ajili ya kuwaleta Israeli kwako. Kwa hiyo Daudi akawa mfalme, lakini angeenda kwa kuangalia kwamba kaka amekwisha kusema nitaonekana na mdharau brother, nitaonekana na mdharau fulani, kwa hiyo nisiende. Asingeweza kufika kule anatakiwa kufika. Ikifika wakati wako wa kupigania hatima yako, usiogope watu, usiogope upepo. Ikiwezekana kuna mtu mbele yako anatakiwa umfyatue ili uende sehemu ambayo Mungu alikuahidi kwenda, huyo mfyatue, huyo mfyatue ili ufike kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine tumekuwa tukienda kwa kuamini maneno ya watu. Mtu anakwambia, bwana wewe hiyo kazi ambayo unataka kuifanya unatakiwa uachane nayo, hutaiweza. Wakati wewe Mungu ameshakwambia kwamba hapo hapo ndipo unapokuweka unakwenda kufaulu. Anakwambia hiyo ofisi haiwezekani wewe ufanye kazi pale, wamefukuza watu wengi, huyo bosi huwezi kufanya naye, amekwisha kufukuza watu wengi na ameharibia watu wengi. Wewe usiogope maneno ya watu, usiogope huyo bosi ambaye amepoteza watu wengi. Simama hapo hapo, Mungu anakupa kutoboa. Nenda kwa jina la Bwana kwa ajili ya kuitetea hatima yako. Usiangalie kiambaza cha bahari, mwangalie Mungu mwenye kukausha bahari. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikwambie, kwenye kupambania hatima zetu hatuwezi kufika bila alama ya mchubuko. Hatuwezi kufika bila alama ya kuchubuliwa ama bila alama ya kupigwa. Wakati mwingine tunapokuwa katika kupambania hatima zetu, tunakutana na mapigo, tunakutana na dhiki, tunakutana na adha. Bwana Yesu Kristo akupewa jina lipitalo majina yote bila kupata mapigo ya mjeledi, bila kwenda na alama za misumari. Bwana Yesu atakuonesha kwamba ushindi wangu mimi ndiye Bwana mabwana, ushindi wangu huu hapa kwenye alama za misumari. Kwa nini tunaimba wimbo wa nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari? Bwana Yesu hatutamjua kwa taji yake kubwa. Hatutamjua kwa uso wake unaong'aa sana. Hatutamjua kwa joo linalong'aa sana lenye kuwakawaka, lenye la kitani safi. Hapana. Tutamjua kwa alama za misumari. Maana yake tutamjua kwa njia ya mateso aliyoyapata. Kwa maana mateso aliyoyapata ndiyo yaliyoleta utukufu wote alionao. Mateso aliyoyapata ndiyo yaliyoleta taji ya kutokuharibika ambayo haiharibiki milele. Mateso aliyoyapata ndiyo yaliyomkirimia jina lipitalo majina yote. Mateso aliyoyapata ya alama za misumari ndiyo yaliyomwezesha kuvaa vazi lenye kung'aa la kitani isiyokuwa na mfano katika mavazi yote ya wanaojua kufanya udobi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe tutakujuaje unapokuwa umefika katika utukufu wako na kufika katika kilele cha hatima yako? Tutakujua kwa yale uliyoyapitia. Ushuhuda wa magumu yako ndio utakaowapa wengine ujasiri kwamba na sisi kumbe tukisimama na Mungu tunaweza kufika. Kumbe na sisi tukisimama na Mungu tunaweza kufika na tunaweza kupata kile ambacho Mungu alituahidi. Motivation speakers wengi, wale wanao coach maisha, wale wanaofundisha watu na kuwatia moyo watu katika maisha, wanaongea point moja, wanasema kwamba the good view comes after climbing a very high mountain, kwamba muonekano mzuri, mandhari njema huja baada ya mtu kuwa amepanda mlima mrefu, kwa majuto, kwa mateso, kwa kiu, kwa kutokuwa na chakula, kwa kujikwaa kwenye mawe, anahangaika, ana kiu, jua ni kali sana, lakini kwa kuhangaika huko kote, akifika juu ya kilele cha mlima, akiangalia mandhari huko chini alikopita kote, ataona mandhari ya kupendeza na atamshukuru Mungu kwa ajili ya uvumilivu na Mungu ambavyo alikuwa pamoja naye safarini hata akafika kwenye kilele cha mlima. Hauwezi kushindana vita ya ngumi pasipo wewe kupigwa ngumi yoyote. Sasa unapopigwa ngumi usikimbie. Mungu atawaangamiza wale wanaopigana na wewe, akufikishe. Ikiwa wale wanaopigana na wewe hawaachi kupigana na wewe, lakini lazima atakusaidia nawe utafika katika hatima yako. Kuna kudharauliwa, kuna kukataliwa, kuna kutengwa, kuna kubaguliwa na mambo kama hayo, lakini nikwambie kwamba hizo zote ni process na hiyo yote ni safari ya kuiendea hatima yako. Bwana Yesu Kristo ni mfano mwema kwamba katika kupambania hatima yake kuna wakati ambapo alienda kuomba, jasho likatoka kama matone ya damu kwa ajili ya kuiendea hatima yake. Na ilifika mahali fulani akamwambia, "He Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke." Lakini Bwana Mungu Mwenyezi baba yake akaona utukufu wa mwanangu unakuja baada ya kuwa amesimama kisawasawa, hata kuaibishwa, hata kuvuliwa nguo na kutemewa mate, na itampasa kulala hata kaburini kwa kifo, lakini atafufuka akiwa mwenye nguvu. Uipandayo haioti wala kuzaa isipokuwa ikifa na kuharibika kwanza. Na mimi ninakubali kufa na kuharibika kwanza, ili nitakapoota utukufu wangu hakuna mtu atakayeweza kuugusa. Na wewe iwe hivyo kwako. Kubali ufe, kubali yani upoteze cheo, poteza hata heshima. Wakati mwingine kubali upoteze hata muonekano wako, wakati mwingine ukubali hata kuaibika, lakini utakapotoka pale utakuwa ni mtu ambaye ni mtu wa level zingine, kwa sababu Mungu ana kila namna ambavyo anafanya kwa ajili ya mtu. Anaweza akakupitisha njia mbaya sana yenye miba na michongoma, kumbe anakusudia kukuweka katika kiti cha foronya kilichochema, na taji yako iko tayari, kwa sababu ulikubali kusimama katika magumu, kupambania hatima yako. Kwenye wakati wa kupambania hatima yako, aidha nife ufe wewe ama adui yako, lakini usikubali kukaa chini eti mimi ninataka kukaa katika comfort zone, mimi nataka kukaa tu hapa hapa, mimi najisikia faraja yatosha, mimi yatosha, nisije nikaingia nikaharibu mambo ya watu na nikaonekana mimi ni mtu ambaye sifai. Wewe nenda, ukionekana ufai sawa, ukionekana haujali sawa, lakini kwa sababu ya kupigania hatima yako, ili mradi unajua umesimama katika Bwana, haujaharibu katika mwenendo wa Kikristo, hakikisha unapambana kwa ajili ya hatima yako. Usikae hivi hivi eti mimi najisikia niko na amani hapa nilipo. Siku moja nimepanda basi juzi juzi, ni kwa sababu kwenye basi wale dereva na konda huwa wanapenda kuchagua nyimbo zozote wanazozipiga ili mradi safari iende. Wakaweka wimbo mmoja na mimi sikuweza kuziba masikio yangu kwa pamba, nilisikiliza walichokuwa wanacheza. Kuna wimbo mmoja nilisikia watu wengi kwenye basi wanaoshangilia, ni wimbo mzuri, ni wimbo mzuri. Mtu mmoja msanii wa Bongo Flava, japo huwa sipendagi kusikiliza nyimbo za Bongo Flava, anasema mwenzenu niko single na enjoy, mwenzenu niko single na enjoy. Wanashangilia hizo nyimbo. Mimi moyoni nikasema huyu mtu yuko single ana enjoy, lakini si kwamba ana enjoy, isipokuwa amelazimishwa na uoga wake kuenjoy usingo. Mungu anaweza kawa amekuandalia wewe kuishi na mke ama kuishi na mume, lakini kwa sababu uliwahi kusikia nakwambia ndoa ni ndoano, unasema okay, bora tu niachane na mambo ya ndoa, kwa sababu walishaniambia wanawake wengi sio waaminifu, wanaume wengi sio waaminifu, bora nikae single ni enjoy. Naomba nikwambie kitu.
Usije ukakaa katika comfort zone kwa kuogopa processes za kuiendea hatima yako. Simama uende. Kama Mungu alikuandaa wewe utaishi na mume, hakikisha unakaa na mume wako, usiogope changamoto zake. Mungu atakusaidia ukisimama na Mungu. Usiogope changamoto za mke wako, simama, Mungu atakusaidia. Lakini kama Mungu alikuandalia kwamba wewe unatakiwa ufike sehemu fulani ukiwa na kitu fulani, usiogope kujaribu kuwa nacho, kwa sababu imani iletayo ushindi ni kule kwenda na Mungu wako unayeamini kwamba ndiye aliyekuahidi, wala sio kwenda na mawazo yako na opinions za wanadamu, mitazamo ya wanadamu. Hiyo itakulet down, itakuangusha. Simama na Bwana, iendee hatima yako, iwe jua, iwe mvua, iwe hatari za kifo, iwe hatari za magonjwa. Usiogope mtu, usiogope kitu. Simama na Bwana. Kama ni kuaibika, utaaibika kwa kipindi kifupi tu. Kama ni kupata dhiki, utapata dhiki kwa kipindi kifupi tu, lakini baada ya hapo unatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, wakati mwingine unaweza ukaenda kuomba kazi ikapatikana kilomita 25 kutoka nyumbani kwenu. Huna hata nauli, mwezi mzima utaisha hawajakupa mshahara, kwa sababu mshahara wanatoa baada ya mwezi mzima. Wewe kama wanakwambia ufike kazini saa 1 ama saa 12, anza safari hata saa 9 za usiku, kwa sababu umepata hiyo kazi. Usiache kuifanya eti mimi siwezi kwenda kwenye hiyo kazi kwa sababu hawanipi hata nauli. Sasa nitaendaje kilomita 20 zote? Amka hata saa 9, anza kutembea mwezi mzima. Ikifika mwisho wa mwezi wakakupa kaposho kidogo 150,000, hapo kana kutosha kupangilia vizuri safari yako. Na ikiwezekana unanunua kibaiskeli cha 20,000 30,000, unaanza kunyonga mdogo mdogo baada ya kuwa umepata hako kaposho mwisho wa mwezi. Lakini usiache kwenda eti kwa sababu hawakunipa nauli. Kama kazi imepatikana, simama, nenda hata saa 9 za usiku. Ukikutana na simba na dubu, Bwana atakupa mabawa ya kupaa juu, utawaacha adui na utafika katika hatima yako. Bwana Mungu akubariki sana, na Mungu aendelee kukuimarisha, kwa maana ninajua yeye aliyeahidi ni mwaminifu, hatabatilisha ahadi zake kwako. Ijapokawia hiyo ahadi ya Mungu kwako, ingoje, haitakawia, itafikia wakati wake. Na Bwana Mwenyezi Mungu mwenye rehema yu pamoja nawe, usiogope hali ngumu ya maisha. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili katika yote unayopita. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani hata milele. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Asante.